Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Si mwingine ni mimi mtumishi wa Mungu Pastor Manase Muhana kutoka Dodoma, Tanzania. Ndugu zangu wapendwa, jioni ya leo na siku hii njema ya baraka, imempendeza Mungu niwaletee mafundisho ya neno la Mungu, na mafundisho haya yatakuwa ni series, ni masomo yatakayofuatana kwa awamu. Tutakuwa na sessions, na kichwa cha somo kimebebwa na maneno yanayosema nguvu ya miguu na hatima ya maisha ya mtu. Nguvu ya miguu na hatima ya maisha ya mtu. Ndugu zangu katika Bwana, tunapozungumza juu ya hatima, hatima ni kile kiwango cha juu kabisa cha maisha ambacho kimekusudiwa. Hatima ni sababu ya kwa nini mtu alizaliwa. Hatima ni ile level ya kufikia kwenye viwango vya juu kabisa vya utimilifu wa uumbaji duniani. Biblia inasema Daudi akalitumikia kusudi la Mungu na alipomaliza akalala pamoja na baba zake. Yaani akafa baada ya kutimiza kusudi. Yaani Daudi alitimiza kile ambacho Mungu alimleta duniani. So tunapozungumza habari ya nguvu ya miguu na hatima, natamani uone hicho. Hatima ni vile viwango vya juu kabisa vya utimilifu wa kile ambacho kiko ndani ya mtu. Maana mtu anapoumbwa, mtu anapozaliwa, kuna kitu amebeba tofauti na watu wengine. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya hatima, ni ile hali ya kutimiza na kutekeleza ule uthamani ambao umejificha ndani ya kila mtu huko ndani. Na adui shetani mara nyingi hupambana na kile ambacho mtu amebeba. Shetani anapambana na kitu kingine, anapambana na kile ambacho wewe umebeba. Lakini pia tunapozungumza habari ya miguu, miguu katika hali ya kawaida, miguu ndio inabeba mwili. Sijui kama umewahi kujiuliza swali. Miguu ndio inayobeba mwili wa mtu. Lakini katika ulimwengu wa roho, miguu katika ulimwengu wa roho imebeba maisha. Miguu katika ulimwengu wa roho imebeba hatima. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya miguu na hatima, maana yake nini? Maana yake tunapozungumza habari ya kuifikia hatima, lazima utoke point A kwenda point B. Na kinachombeba mtu kutoka point A kwenda point B katika ulimwengu wa roho kinaitwa miguu. Na tunapopita kwenye mafundisho haya utaona Mungu anazungumza habari za miguu kwa undani sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa tunapoyasoma maandiko, unaona kuna mahali Mungu anamwambia Yoshua katika Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 3. Unaona Mungu anamwambia Yoshua, kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa. Kwa maana yake nini? Maana yake kiwango cha mafanikio yao kilitegemea kiwango cha wao kutembea. Kwa hiyo inategemea watatembea kwa kiwango gani, itategemea spidi yao ya kwenda. Kwa hiyo maana yake mafanikio yao yalitegemea spidi yao, viwango vyao vya kwenda. Na ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, anamwambia msiache kwenda kulia na kushoto, ili muweze kufanikiwa sana. Lakini unaona nguvu ya kumiliki, nguvu ya mafanikio, Biblia inasema ilikuwa kwenye nyayo za miguu. Mungu anazungumza habari ya miguu. Alipokuwa anazungumza habari ya miguu katika ulimwengu wa roho, anamaanisha nini? Tunapokwenda ndani kabisa kwenye sehemu hii ya kwanza, utaona kuna vitu ambavyo Mungu anakufundisha siku hii ya kwanza, na kesho tutakwenda tena kwenye eneo jingine. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Ayubu mlango wa 13 na ule mstari wa 10 wa 27. Ayubu 13 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Wamejiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Sasa unaona hapa mtumishi wa Mungu Ayubu alipokuwa anazungumza kwa mafunuo mapana ya roho, alipokuwa kwenye mapito magumu, anaongea habari ya mkatale. Mkatale katika ulimwengu wa kawaida, mkatale ni yale makufuli makubwa ya chuma, makufuli makubwa ya mawe, makufuli makubwa ya zege. Mkatale ni makufuli makubwa ya magogo, yaani kufuli ambayo lina kilo 50 mpaka kilo 200. Walikuwa wakifunga miguu kwenye mkatale, maana yake huwezi kutoka mahali ulipo, maana yake itabidi ukae hapo, hauwezi kuinuka wala huwezi kuzunguka. Kwa mkatale ilikuwa ni vitu ambavyo walikuwa wanafungwa watu ili wasitoke mahali palipo. Sasa Mungu anapozungumza habari ya mkatale, unaona hapa anasema watia mkatale kwenye miguu yangu. Katika ulimwengu wa roho tunakutana na kitu kinaitwa vita vya miguu. Adui anajua ya kwamba mafanikio ya mtu yamefungwa kwenye miguu, na ndio maana Mungu anasema mahali nyayo zenu zitakapokanyaga nimewapa. Kwa adui akitaka kushindana na mtu huwaga anakwenda kwenye miguu. Na wewe unajua vizuri jinsi ambavyo wachawi wanashughulika na miguu. Mara nyingi tumeishia kwenye ufahamu ya kwamba miguu ni habari ya utayari tu peke yake, lakini Biblia inaniambia kwamba kwenye miguu kumefichwa maisha ya mtu. Adui akifanikiwa kufunga na kushika miguu ya mtu katika ulimwengu wa roho, maana yake nini? Maana yake ukiangalia mstari huu anasema watia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Kwa maana yake wanapofunga makatale katika ulimwengu wa roho, wanaua mapito, wanayaua mapito ya mtu, wanaua hatua za mtu, wanayaua maisha. Mkatale kazi yake ni kuua mipango. Mkatale kazi yake ni kuua matarajio. Mkatale unaua juhudi za mtu. Mkatale unaua kasi, unaua spidi ya mtu. Kwa katika ulimwengu wa roho, adui anapompiga mtu na kumfunga mikatale kwenye miguu, maana yake spidi inakuwa ndogo. Na ndio maana kuna wakati juhudi zinakuwa kubwa, lakini matokeo madogo. Na kuna namna wakati mwingine kuna kubaki kuzunguka kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Kwa nini? Katika ulimwengu wa roho wamefunga mkatale. Na hii ni mbinu ya adui katika ulimwengu wa giza. Wachawi na maajenti wa shetani wamekuwa wakicheza sana na miguu. Wewe unaelewa habari ya njia panda vizuri, unaelewa habari ya kwenye makaburi nini kinafanywa, unaelewa jinsi ambavyo wachawi unapoinua mguu wanachukua nyayo. Kwa nini? Kwa sababu nyayo za miguu mahali zinapokanyaga ukitoa, kuna kuwepo na fingerprint, kuna kuwepo na alama. Wanapochukua zile nyayo, wana uwezo wa kuyasoma maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameachilia nguvu kwenye miguu. Na mara nyingi sana kuna namna ambavyo tumekuwa tukidharau sana habari ya miguu. Kuna namna ambavyo watu tunatoka, tunaamka, tunainuka, tunakwenda, lakini huoni watu wakiomba kwa habari ya miguu. Lakini yale tunayoyadharau katika ulimwengu wa roho wanayachukulia kwa serious. Kwa nini? Kwa sababu wanaelewa nguvu ya miguu. Sikia, kuna kitu kikubwa Mungu ameweka kwenye miguu, na ukiangalia Luka 10:19, nitaizungumzia kipindi kinachofuata. Mungu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za adui. Anazungumza habari ya kukanyaga, anaongea habari ya miguu. Katika ulimwengu wa roho miguu ni jambo kubwa, na adui anajua nguvu ya kumaliza imefichwa kwenye miguu, na adui anatafuta miguu. Kwa hiyo kuna vita vya miguu, kuna namna fulani tunagombania, aidha ni adui ya kutime kwenye miguu au utumie miguu kumkanyaga. Bwana Yesu asifiwe. So mtu wa Mungu, tunapozungumza habari ya miguu, hebu tafakari. Kwa nini? Kwa sababu adui anapofunga miguu ya mtu huwezi kuona hatua. Kuna watu wamefungwa mikatale kwenye eneo la uchumi, kuna watu wamefungwa mikatale kwenye miguu yao kwenye eneo la ndoa. Kuna namna ambavyo kuna vitu kwenye afya huoni vinatokea. Kuna namna ambavyo kuna kuzunguka na giza. Nini kinatokea? Wanacheza na miguu. Sikiliza, adui ni mbaya na mbovu sana. Kwa habari ya miguu ni jambo pana ambalo natamani Mungu atufundishe, na tutakuwa na vipindi vingi sana ambavyo Mungu atatufundisha kwa upana sana. Na ukiangalia kwenye mafundisho ambayo nimeyachapa na kuyatuma kwenye group, utaona huko ndani nimezungumza habari hiyo kwa undani sana, lakini pia nimeweka prayer points. Ungana pamoja nami saa 8 usiku kwa ajili ya maombi. Saa 8 usiku tutaingia kwenye maombi mpaka saa 10 usiku. Tutakuwa tukishughulika na habari za miguu, na ukianza kushughulika na habari za miguu utashangaa kuna namna utasikia mitikisiko mikubwa sana. Na ukianza kufungua miguu yako katika ulimwengu wa roho, kuna namna ambavyo utaanza kuona mambo yako yanafunguka, na miguu yako imebeba nguvu. Kuna namna ambavyo ukikanyaga, kuna namna ambavyo miguu hiyo inaua ufalme wa giza, na Mungu anasema tutamponda kichwa. Maana yake miguu ina nguvu ya kupiga ikulu ya kuzimu, ingawa yeye kapewa nguvu ya kupiga kisigino, lakini tumepewa nguvu ya kupiga kichwa, maana yake ikulu, maana yake utawala. Kwa hiyo tunapoingia kwenye habari ya maombi ya miguu, tunaomba habari ya toba na rehema, kufunguliwa miguu, lakini pia tunaachilia nguvu kwenye miguu yetu katika ulimwengu wa roho, tutembee kama wababe na mashujaa. Bwana akubariki sana unapotafakari na kurudiarudia ujumbe huu. Tumie na mtu mwingine asikilize. Bwana atakubariki naye atabarikiwa pia. Baba, katika jina la Yesu, namuinua mtoto wako huyu ambaye umempa neema ya kutafakari na kusikiliza ujumbe huu mpana. Fungue maisha yake, weka maneno yenye nguvu kwenye kinywa ili aweze kusikia, aweze kuelewa. Saidie kutambua, e Bwana. Kuna wengine wananisikiliza, e Mungu, waliwahi kwenda kwenye mikoa kadhaa wakaiacha miguu yao huko. Wengine wamekuwa na bidii, lakini miguu yao iliwahi kuchukuliwa katika ulimwengu wa roho. Kuna wengine wanahangaika, hawatoki mahali walipo. Kwa nini? Kwa sababu nyayo za miguu yao zimeokotwa, wametamkiwa uchawi kwenye makaburi na njia panda, wamefungwa, hawawezi kusogea. Katika jina la Yesu ninaachilia uweza na nguvu za Mungu zishuke juu yako saa hii. Pokea kufunguliwa kabisa kwa jina la Yesu. Amani ya Kristo ikufunike na utukufu wa Mungu uwe juu yako. Sante Baba, sante Mfalme, na wainua watoto wako. Mungu wabariki kwa utukufu wako, uwe pamoja nasi wakati wote. Mungu akubariki. Simama pamoja nami wakati wa maombi. Neno litaendelea tena kesho. Bwana akubariki na kukuinua kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba nikishukuru na kuamini, amen. Mimi ni mtumishi wa Mungu, Mchungaji Manase, ninayekuletea ujumbe huu. Bwana akubariki, wabariki wengine nao watabarikiwa pia kwa jina la Yesu. Amen. Amen.